Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Hosana. Amina na amina. Tawala na kumiliki. Tunda la Roho, tunda la Roho, upendo. Maisha watu wa Mungu na maisha ni upendo. Ukiona unakosa upendo, tambua kwamba huna maisha. Na ukiona maisha yanakusumbua, tambua kwamba hili tunda linaloitwa upendo huna ndani ya moyo wako. Lakini mimi niko pahala hapa, lengo na kusudi ili tunda liweze kupokelewa ndani ya moyo wako. Kwa jitahidi sana upokee hili tunda, kwa sababu tunda la Roho ni upendo. Manake roho za waabuduo halisi zinazalisha tunda linaloitwa upendo. Ujumbe tulionao siku ya leo unasema hivi: wafuasi wa ukoo wa Mwansasu, wafuasi wa ukoo wa Mwansasu, utambulisho wao ni nini? Ni kama Longinus na mke wake. Faraja, umechukia? Ndio jamaa. Kamlete. Kamlete. Wafuasi wa ukoo wa Mwansasu asili yao ni kupendana. Asili yao ni kunyenyekea. Asili yao ni kuvumiliana. Ndio asili ya wafuasi wa ukoo wa Mwansasu. Narudia tena, maombi ni mazuri sana kwa pamoja, wenye kupendana, kunyenyekeana. Kila mtu anajua wajibu wake, mwanaume anajua wajibu wake, mwanamke anajua wajibu wake. Lakini naumia sana ninaposikia wafuasi wa ukoo wa Mwansasu wanandoa kuna shida. Naumia sana. Kwa tujitahidi sana kumkemea shetani katikati ya familia zetu. Isaya 8 mstari wa 16. Neno la Mungu ndani ya Biblia linasema, ufunge huo ushuhuda, tie muhuri, Sheria kati ya wanafunzi wangu, sheria kati ya wanafunzi wangu. Watu wa Mungu, tuko mahala hapa tunategemeana, lakini tukumbuke mafundisho yangu. Mara nyingi huwa anasema wewe ni wa thamani. Mtu wa Mungu, wewe ni wa thamani. Kwa nini wewe mtu wa Mungu ni wa thamani? Mungu ili ajifunue hapa duniani katika yale yaliyo mema, anakuhitaji wewe. Wewe ni wa thamani. Anayeishi sio wewe, utakayeishi sio wewe, ni Kristo ndani mwako. Ni kwa sababu mmeamua kumpokea na kumuishi katika lile tunda linaloitwa upendo, kunyenyekea na kuvumiliana. Shetani vile vile chini ya jua katika tabia yake isiyopendeza, ili aonekane chini ya jua, anakuhitaji wewe. Zaidi ya miaka 2000 tumemtumikia sana shetani, lakini leo tumeamua kubadilika. Shida nini? Ufunge huo ushuhuda, ukatie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Mara nyingi wanamuomba sana Mungu ajithibitishe kwenu, kwa sababu haya nayaleta mimi kwamba nimetumwa na nani? Na Mungu kwenu, kwamba yeye huyu Mungu ni tajiri, yeye huyu Mungu ni baraka. Kwa nini ubarikiwi? Ni ufunguliwi? Kwa nini? Kwa nini? Nami nitamngojea Bwana awafichaye uso wake nyumba ya Yakobo. Kuna siku mtaumbuka, lakini kuna siku huyu Mungu atafanya kitu kwako. Kuna siku mtaumbuka, mtaona kama mtume ajui maisha yenu wala ajui mambo yenu. Lakini kuna siku mtafurahi, kwa sababu Mungu yeye ili chini ya jua haonekane, lazima wawepo watu walio wake, watu waliokubali kubadilika kitabia. Mshuhudia wenyewe leo, ushuhuda wa leo. Mtu anashuhudia kabla hajabadili jina la ukoo, kale alitembea 50,000. Kweli ni maisha 50,000 watu wa Mungu. Natumia nguvu kubwa, lakini kipato hakieleweki. Na wapo wanaojitokeza, utasikia wewe huna akili. Sio kama hatuna akili. Mwenzenu ukoo niliotoka, unakataa kuwa na kipato zaidi ya 50,000. Mmesikia wenyewe hapa. Na ushuhuda Umetiwa muhuri kwamba baada ya kuamua kubadili jina la ukoo akaingia ukoo mpya, jina la Mwansasu la urejeo, Israeli mpya, pato lake liliongezeka. Silete masiara kutoka 50 mpaka 90. 10,000 tu katika laki ni shida. Viwango vya maagano kwenye koo tunazotoka. Lakini baada ya kubadili jina, ukoo mpya wa Mwansasu mpaka milioni na silete masiara. Na kweli tukaona hapa nani ambaye hajawahi kushika milioni? Wengi. Milioni. Mwabudu halisi mmoja anasema kale alitembea amekutumwa na wa mataifa mmoja aje mjini hapa anunue maziwa. Hayo maziwa alitumwa, hayo maziwa ni ya kunyweshwa mbwa. Unashika tama na wazia. Anunue lita 5 ya maziwa ili mbwa anayetumwa mwenyewe maziwa kwake ni muujiza. Ananiambia mtume, wakati nanunua yale maziwa nilikuwa na mawazo mengi sana. Mimi kunywa maziwa kwangu ni shida, lakini haya maziwa anayabeba nimetumwa, anayenunuliwa mbwa. Haya maisha yapo kweli, msilete masiala. Anasema alipofika pale wanapouza maziwa akupata yote hizo lita. Alipata kama lita chache hivi. Anampelekea huyo bosi. Bosi alilia sana, mbwa wake amekosa afya. Usiniangalie, sio kastori, na ni kweli. Na nikitaka naweza nikamsimamisha aseme. Yule aliyemtuma yani anahuzunika da. Yani mbwa wangu leo mlo kamili haujakamilika. Mbwa mnyama. Lakini mimi nikaenda mbali nikamtania, kwa sababu wewe unywagi maziwa huko huko njiani ungeonja kidogo. Unaonja kidogo. Unajua nyewe mnawaza mjini eti kuchemsha sio kuna TB, yani kudanganya wapi bwana wewe? Kuna TB kwa sababu mnawaza mengi. Muujiza. Haya yote nayaelezea ni mifumo ya kukosa baraka ndani ya Mungu, ni kwa sababu jina la ukoo. Ndio maana kila siku napiga sana kelele hapa. Unajua kuna watu hapa napenda wabadilike maisha, lakini hawana utayari. Hawapendi maisha mazuri. Wako hapa. Wako hapa. Wako hapa watu. Hawapendi maisha mazuri. Na yote ni kwa sababu ya aina ya injili waliohubiriwa toka zamani. Tukifika kwa Baba tutakula na mishikaki. Wapi wewe? Nani atakuwa anachoma nyama choma huko mbinguni? Nani? Ni kuinama na kuinuka. Yesu ni Bwana. Hakuna njaa. Njaa iko hapa.
Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama vile yanavyotimizwa kule mbinguni. Kule aliko Mungu wetu, maisha anayoyaishi ya raha, haumwi, na sisi iwe hivyo. Halali na njaa, na sisi iwe hivyo. Njia ya msalaba ni maarifa. Yesu ambaye ni Kristo, lengo la kurejea kwake anataka kuona mabadiliko ya wanaukoo wa Mwansasu dunia nzima. Dunia nzima. Angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu, ishara na ajabu katika Israeli. Unajua nyinyi nimepewa mimi, nataka mbadilike, nataka muishi vizuri. Huduma ya Homina ni kubwa sana. Nyinyi hamjui. Huko mnakokaa huko mtaani ni huduma moja kubwa sana. Alafu sasa wakiwaona da. Ndio maana nasimamia uvae vizuri, ule vizuri. Ni kwa sababu kwa huu wakati tulionao ni utambulisho. Wana wa ukoo wa Mwansasu, ndani yao kuna neema. Unajua hata wa mataifa ukimkuta mtoto alivyo mtaani, alafu ukiangalia familia baba ni tajiri, alafu mtoto alivyo. Inasali Homina da. Faraja. Watoto niliopewa walioko ndani ya ukoo wa Mwansasu wanatakiwa kuzikataa shida. Hakuna lisiyowezekana. Ni wewe amua kuikataa hiyo hali ulionayo. Amua. Yaani utaniambia, wewe amua kuanzia leo. Kuanzia kesho Jumatatu utaniambia tu. Niambia. Lakini tunalia ni kwa sababu bado hatujaamua. Ujitambui thamani yako. Ujitambue. Ni ishara zitokazo kwa Bwana wa majeshi, yeye akae katika mlima Sayuni. Mimi nataka kujivunia. Nimeisimamisha hii familia, nataka kujivunia. Anenena simie, Mungu anataka kujivunia. Ili Mungu ajivunie kwako, anahitaji utoe utayari, uwe tayari. Mimi nawaambia watu wa Mungu, tusipokuwa tayari kubadilika, tutabaki hivi hivi. Hivi hivi unavyoona hivi. Wana wa mfalme wanatembea kwa mguu, watumwa wamepanda farasi.
Unalishwa na wa mataifa, unahudumiwa na wa mataifa, na wa ukoo mpya wa Mwansasu. Hatari. Na wakati utakapokuambia habari kwa watu wenye pepo, badilika. Kuna muda utatamani, kwa sababu unalishwa, unatumikishwa na mataifa. Watakwambia ukitaka uwe kama sisi, kuna pahala. Kuna pahala. Kuna pahala. Mungu amewakutanisha kwa kusudi. Nataka kuwabariki. Lakini ili mbarikiwe mnahitaji kubadilika. Cheni umila desturi huo. Mila umimimi mwingi tu. Acha. Pishana na vitu vizuri. Lango liko wazi ili wewe. Ili liko wazi ni wewe tu. Ni wewe tu. Yeye ni pendo, ni unyenyekevu na uvumilivu. Ukimpa nafasi ndani ya familia yako, ndani ya moyo wako, utaona mabadiliko. Mpendane kama vile nami nilivyowapenda. Mpendane. Upendo, watu wa Mungu, unastiri dhambi. Niwape siri. Manake Mungu akipewa nafasi kwenye nyumba zenu, watu hawatawaona nyinyi. Anayeonekana kwa wakati ni yule Mungu. Ndio maana ya ule utukufu. Upendo ni shina. Tupendane. Mungu ni pendo. Sina dawa nyingine ya kukupa zaidi ya kuachilia upendo ndani ya nyumba yako, zaidi ya kuachilia unyenyekevu ndani ya nyumba yako, zaidi ya ili tunda linaloitwa uvumilivu kwenye maisha yako. Hakuna awezaye kumbadili mwanadamu mwenzie zaidi ya Roho Mtakatifu. Sisi ni wadhaifu. Na ili uweze kufanikiwa, angalia ulikotoka. Angalia ulipo, tazama unakoenda. Waebrania 2:13. Wokovu ni mabadiliko ya tabia. Kubarikiwa ndani ya Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo ukoo wa Mwansasu ni kubadilika kwa tabia.
Wala hakuna maneno mengineyo zaidi ya hilo. Neno la Mungu ndani ya Biblia linasema, na tena nitakuwa nimemtumaini yeye, nitakuwa. Tafuteni kwanza ufalme wa kwake, mengine yote mtazidishiwa. Hatuwezi, watu wa Mungu. Mnasikia? Peke yetu hatuwezi. Peke yetu hatuwezi. Na tena nitakuwa nimemtumaini yeye. Na tena tazama, mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu. Wanaumia sana. Ndugu anajifanya ana upendo na wewe, lakini kwenye shida, dhiki na matatizo hana muda, ila anasema ana upendo na wewe. Tukuone Homina. Sawa, sitaenda Homina, naomba mnisaidie. Kwani si ndugu zako? Kwa nini Homina? Kwa nini Homina? Kwa nini? Homina ina shida gani? Na Homina imebeba upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Kuna shida gani? Na tena tazama, mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu. Upendo ni wa aina gani? Ni wa aina gani? Neno moja, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Lakini mtu wa mshahara si mchungaji. Kuna siku mtanielewa ni kwa nini na kugharamia. Upendo ni gharama. Na yote nayafanya ni kwa sababu nimekabidhiwa. Mnakumbuka ibada iliyopita ya Alhamisi nikamwambia shida ulikosea, aliyekuambia uingie pale nani? Nyamba mkwepo Alhamisi nilisema hivyo. Kabla mimi nitadili na wewe mpaka mwisho. Kwa sababu yani uliingia ule mlango. Ajua je, hamjui kile kitendo cha kuingia ule mlango kwa mara kwanza umejisajili kwenye kile kitabu. Hata upotee hapo utarudi. Tarudi. Unacheka mwanangu? Wataniambia. Taniambia tu. Wewe huna kwingine zaidi ya huyu Mwansasu. Huna. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahala ulitoka toka zamani. Lakini wokovu ni mabadiliko ya tabia. Ukiweza kuushinda huu mzigo wa tabia za kale kuuacha, yani Mungu wa mara hapo utamfaidi. Narudia na ninasema, kwa sababu uliingia ule mlango, mimi nawe kwa njia yoyote na maarifa yote.
Na nitahakikisha lazima uwe mtu kati ya watu. Ndio maana kama umepotea ukirudi mimi nitakuwao kwa sababu wewe ni wangu. Nilishapewa. Umenielewa? Ni mbuzi tu aliondoka kidogo. Lengo na kusudi, nataka roho ya kimbuzi ikuache uwe kondoo. Mchungaji mwema na machungu na watu waliopewa. Upendo ni shina. Upendo unastiri dhambi. Watu wanaweza kawakuta mnacheka wana ndoa wakajua yaani nyema. Hapana. Sijui niwaambie nini. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha. Na maisha upendo. Ni furaha tupu. Ni furaha, ni amani. Wapenda nao wako huru, sisikii kelele, sisikii shida. Wafuasi wa ukoo wa Mwansasu asili yao ni kupendana, kunyenyekea na kuvumiliana. Tukiyaishi haya maisha, hakuna kitakachopunguka ndani ya nyumba yetu. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha watu wa Mungu.
Amina.
Na maisha ni upendo.
Amina.
Mwambie jirani yako shika neno. Mwambie tena.
Shika neno.
Ukalitendee kazi.
Ukalitendee kazi.
Ukalitendee kazi.
Ukalitendee kazi.
Amina. Watu wa Mungu tusimame.